Ambaye amepitia academy ya Rayo Vallecano, yani Ulaya ujue hiyo.
Rayo Vallecano.
Yes.
Hispania hiyo unaizungumzia.
Katoka hapo amecheza ASEC Mimosas. ASEC Mimosas ni vilabu ambavyo Afrika kidogo vina heavyweight. Yule aitwe tu mchezaji bora wa ligi MVP. Manake ni most valuable player, ni mchezaji mwenye thamani ya juu kuliko wengine.
Stephane Aziz Ki huyo.
Sasa most valuable sio yeye.
Sio Aziz Ki.
Katika ligi yetu ya NBC kuna goalkeeper mmoja wa Azam FC anaitwa Ahmada. Yule ndio alisajiliwa kwa pesa ndefu sana.
Ali Ahmada.
Kwa hiyo hiyo hapo nimekupa wewe na ninakupa watazamaji wako waende wakafuatilie. Wao wanatofautisha MVP na mchezaji bora wa nini wa ligi, au watuambie maana hilo neno ni nini, wana tofauti, yani mlengo wao ni nini. Kwa hiyo kwenye mada husika ni kwamba ni mchezaji mzuri, alipitia wakati mgumu hapa katikati kama Chama alivyokuwa anapitia wakati mgumu. Walau leo nimeona kidogo alipoingia ameonyesha kitu fulani, anaondoka hivyo.
Kwa tuseme kajipata Azizi.
Of course anakuja. Azizi ni mchezaji mzuri, sio kajipata, ni mchezaji mzuri bali sasa hivi tu amekutana tu na wengine wanaonyesha changamoto, damu changa zinaonyesha kama wakina Jean Charles au wao wanaonyesha wanavutaka mpira nini, lakini bado naye ni tunamweka katika uchezaji mzuri. Lakini kikubwa ni kwamba maana sana na ni jambo la kuungwa mkono na kila mmoja anapaswa amuunge mkono na amtakie kila laheri, kwa maana kwamba kwenye vitabu vyetu vya dini vinasema kuoa ni nusu ile ya dini. Kwa hiyo tunataka akamilishe nusu ya dini. Kwa hiyo pia mimi nimtakie kila laheri kwa maisha ambayo mapya ya ndoa, yeye na mwenzi wake.
Yeye na Hamisa Mobeto.
Namtakia maisha mapya ya ndoa yeye na mwenzi wake, namtakia kila laheri.
Si ndio mwenzi wake, si ndio Mobeto?
Yes, of course. Katika ndoa kuna mambo mengi, kuna furaha, kuna huzuni, kuna changamoto na of course kwa mfano mimi Mzee wa Saluti ni maarufu, sio star. Yes.
We ni mtu maarufu, sio star.
Yani kuna watu wanatofautisha vitu viwili, kuna umaarufu na star. Umaarufu ni kwamba tulikuwepo wote Manyara, tukikaa unakuta watu wanakuja, bwana Mzee wa Saluti tupate picha.
Ndio.
Sehemu tulikuwa tunakula, mtu ana bwana mnakula, bwana nalipia bwana, ana show love kwamba huaga nakuona nini. Kwa hiyo popote Tanzania unakuwa hiyo unakuwa ni maarufu.
Napenda sana unachokifanya.
Ustaa sasa ni nini? Ustaa bwana, hauwezi ukaenda hivi hivi bila pesa. Kwa mfano star, kumuona star mtaani mtaani ni ngumu, kwa sababu star lazima umaintain kuto kuonekana sana ili kulinda brand yako. Star huwezi ukapanda bodaboda, ila Mzee wa Saluti anapanda bodaboda, sina ugari mimi sina. Unaona, kwa hiyo ina maana asilimia kubwa watu wanaweza wakaniona sehemu nilipo nini hivyo. Hapa ni Aziz Ki mchezaji mzuri. Yaani nani ambaye anasema ni mchezaji mbaya? Anayesema Stephane Aziz Ki ni mchezaji mbaya, basi huyo unakuta mumpime kidogo na uelewa wake wa mpira.
Kwa hiyo unakwenda tofauti na namna ambavyo mashabiki wengine wa mnyama
Sasa hapa tunarudi shule kidogo. Kuna kauli takriban, kuna nafsi tatu. Nafsi ya kwanza umoja na nafsi ya kwanza wingi. Nafsi ya pili umoja na nafsi ya pili wingi. Nafsi ya tatu umoja na nafsi ya tatu wingi. Kwa hiyo mimi najizungumzia nafsi ya kwanza umoja. Mimi nina. Kwa hiyo ninapozungumzia nafsi ya kwanza umoja, yani usiniulize swali la wale wanafanya nini, hapana. Kila mtu na mtazamo wake, of course. Mwenyezi Mungu anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na neema aliyokupa Mola wako hii hadithie, kwamba Mwenyezi Mungu amenipa neema mbalimbali, kusikia, kuona, kunusa, kutembea, kufikiri, kuona hili jambo ni hivi na sasa Mwenyezi Mungu kanipa macho ya kutazama hii ni lulu, hii ni asali, hii ni shubiri.
Hii sasa nitakuwa ni mtu wa ajabu sana, mchezaji ambaye amepitia academy ya Rayo Vallecano, yani Ulaya ujue hiyo.
Rayo Vallecano, Hispania hiyo unaizungumzia.
Yes, katoka hapo mcheza ASEC Mimosas. ASEC Mimosas ni vilabu ambavyo Afrika kidogo vina heavyweight, wametoka wachezaji wengi wakina Yaya Toure, wakina katoka Aziz Ki, bado unaona kabisa na pia performance yake uwanjani na kuonyesha katoka mfungaji bora wa mashindano ya NBC msimu uliopita, katoka hivi MVP maana yake nini?
Ni top scorer, MVP,
Yani MVP
mchezaji bora wa ligi.
mimi bwana, hilo nitakuwa nipo tofauti kidogo. Yule aitwe tu mchezaji bora wa ligi. MVP maanake ni most valuable player, ni mchezaji mwenye thamani ya juu kuliko wengine.
Stephane Aziz Ki huyo.
Sasa most valuable sio yeye.
Sio Aziz Ki.
Katika ligi yetu ya NBC kuna goalkeeper mmoja wa Azam FC anaitwa Ahmada. Yule ndio alisajiliwa kwa pesa ndefu sana.
Ali Ahmada.
Kwa hiyo hiyo hapo nimekupa wewe na ninakupa watazamaji wako waende wakafuatilie. Wao wanatofautisha MVP na mchezaji bora wa nini wa ligi, au watuambie maana hilo neno ni nini, wana tofauti, yani mlengo wao ni nini. Kwa hiyo kwenye mada husika ni kwamba ni mchezaji mzuri, alipitia wakati mgumu hapa katikati kama Chama alivyokuwa anapitia wakati mgumu. Walau leo nimeona kidogo alipoingia ameonyesha kitu fulani, anaondoka hivyo.
Kwa hiyo tuseme kajipata Azizi.
Of course anakuja. Azizi ni mchezaji mzuri, sio kajipata, ni mchezaji mzuri bali sasa hivi tu amekutana tu na wengine wanaonyesha changamoto, damu changa zinaonyesha kama wakina Jean Charles au wao wanaonyesha wanavutaka mpira nini, lakini bado naye ni tunamweka katika uchezaji mzuri. Lakini kikubwa ni kwamba tusubiri, ligi inaendelea, tutakamatana huko.
Watu wamekuwa wakimlinganisha Jean Charles Ahoua na Stephane Aziz Ki, na mpaka mimi nimeshuhudia Jean Charles Ahoua anaitwa MVP wa msimu huu 24-25, atakuwa Jean Charles Ahoua. Stephane Aziz Ki, Jean Charles Ahoua wanapimwa. Wewe kwako hapa yupi unaweza kuondoka naye kwenye kikosi?
Okay, hakuna ajuaye siku ya kesho hata mtunzi wa kalenda. Mpira huaga haujadiliwi kwa mechi moja tu ndio imejadiliwa, hapana. Ili tuwafananishe hao wachezaji unachukua criteria mbili au tatu. Cha kwanza, je, hao wachezaji wanacheza namba moja? Yaani wanacheza namba zinazofanana?
Sasa tuulizane, Aziz Ki na Jean Charles Ahoua wanacheza namba moja?
Mwalimu huwa anampanga mchezaji kulingana na game husika, ila asilimia kubwa namuonaga Jean Charles Ahoua anacheza namba 10, asilimia kubwa, na Aziz Ki the same anacheza namba 10.
Namba 10.
Kwa hiyo hapo tumepata anacheza namba 1.
Moja.
Lakini sasa katika kulinganisha tena tunachukua michezo waliocheza hawa, wamecheza michezo yote inauiana, yani unawafananisha huyu kacheza mechi 8 na huyu 8, au huyu kacheza mechi 5 na huyu 5, au zizi zina equivalent inafanana, dakika zinafanana, na ukipangia equivalent wote huwaga wanaingia kwenye kikosi cha kwanza.
Dakika pia.
Ina maana wote asilimia kubwa wanacheza kwenye wanacheza wote kwenye dakika ambazo zinazofanana na mechi takriban zinakaribiana. Hiyo unapata equivalent, umetiki. Haya, unakuja katika mechi hizi wanazocheza, je, nani kasaidia timu yake kupata ushindi wa pointi 3? Yaani nani kasaidia nani? Kwa hiyo hapa utaona kulingana na mechi nani bado Jean Charles Ahoua anafanya nini, anakuwa bado amewin. Lakini tunakuja malengo ya hizi timu. Malengo ya hizi timu yana malengo yapi? Malengo ya hizi timu ni kuchukua vikombe vyote, lakini mashindano ya kimataifa kusogea mbele. Kwa hiyo sasa hapa utakuta Jean Charles Ahoua amesonga kwenda robo finali, Aziz Ki amesonga ugali, yani amebakia. Kwa hiyo utaona Jean Charles Ahoua ameenda kwenye hatua nyingine mbele kumshinda Aziz Ki.